Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo nakuletea mada nasema hichi ni kisa cha jini ataka kumuingia tabibu. Jini ataka kumuingia tabibu, yani maana jini alitaka kumuingia tabibu, yani msoma ruqya. Visa hivi tulisema tutaendelea kuvileta kwa ajili ya kuimarisha watu katika kumtawakali Allah, kumtegemea Allah na kutumia dhikri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha. Visa kama hivi tuliahidi kwamba baada ya mada hiyo ya ile dhikri ambayo tuliisema ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni mada ambayo mada katika mada iliyotangulia kwamba mwenye kudumu na dhikri hiyo basi hatoingiwa na jini wala hatodhurika na uchawi wa aina yote. Tukaahidi kwamba tutaleta visa ambavyo mwanachuoni huyu ametuainisha katika vitabu vyake. Kitabu kinaitwa As-Sarimul Battari, ni Sheikh Wahid Abdul Salam Bali, Sheikh Wahid Abdul Salam Bali, Sheikh Wahid Abdul Salam Bali ni Sheikh ambaye kaandika vitabu vingi kama Wiqayatul Insan min al-Jinni wash-Shaitan, kinga ya mwanadamu na jini kutokana na kinga ya mwanadamu kutokana na uchawi na majini, wiqayatul insan min al-jinni wash-shaitan, kinga ya mwanadamu kutokana na majini, shetani wa kijini, shetani wa binadamu. Ni katika miongoni mwa vitabu vyake ambavyo ni muhimu kabisa, hasa wale matabibu kuvitumia vitabu hivyo kuvisoma, vinaweza kupata faida. Kuna kitabu kingine kinasema Al-Minhaj al-Qur'ani, Al-Minhaj al-Qur'ani, pia ni kitabu chake hichi. Sheikh akafundisha namna gani unaitumia Qur'ani kutibu maradhi kama uchawi na kadhalika, majini hao na kadhalika. Kaeleza ufundi wa aina mbalimbali ambao pia kanukuu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo ni muhimu kabisa visa vyake kuvileta. Hichi kisa ni kisa cha tabibu mmoja alitaka kuingiwa na jini, yani baada ya mahojiano haya ambayo tutayaleta hapa. Yeye mwenyewe amesema huyu anasema mwenye kitabu hichi, qala ahadul mualijina bil Qur'ani, kwamba alisema mmoja katika wasomaji wa Qur'an, matabibu wa Qur'ani, yani wasoma ruqya hawa, alisema jaani biha zawjaha wa dhakara li an zawjatihi tubghudahu bughdan shadida, kwamba alikuja mtu mmoja, bwana mmoja akimshtakia kwake kwamba mke wake anambugudhi bugudha iliyo kubwa sana, yani ni mke wake ana shari nyingi nyumbani. Anasema watartahi fi adami wujudihi maa fil baiti, kwamba akawa huyu mwanamke ana hataki wakutane, hataki waonane, yani mara kwa mara hapendi wawe na mume wake katika nyumba. Yani mume akiwa hayupo utaona anampenda sana, lakini mume akishafika ndani vurugu inakuwa kubwa sana. Anasema falamma sa'altaha anil a'rad, na wakati nilipomuuliza sasa, wakati yule bwana akamleta yule mke wake akamuuliza kunako maradhi yanayomsumbua, akasema tabayyin li an ladai sihr tafriq, kwamba nikabaini kwamba kwa huyu mama Kuna uchawi wenye kufarakanisha, nikarogwa akawekewa jini ambaye anawagombanisha wanapokuwa wanakionana tu basi inakuwa vurugu. Falamma sami'tu ruqya, na alipomsomea ruqya huyo mtu nataqa alaiha jinni, jini basi alitamka, yani jini alipanda, jini alipanda na akaanza mahojiano naye. Jini alivyopanda, huyu tabibu anasema qultu, nikasema ma ismuka, nikamuuliza jini jina la, nikamuuliza jini ma ismuka, jina lako nani? Qala, jini akasema lan ukhbiruka bismi, siwezi nikakutajia jina langu. Ma dinuka, dini yako dini gani? Qala, akasema alislam, kwamba dini yangu mimi ni Muislamu. Qultu, anamuuliza huyo tabibu, wa hal yajuzu limuslim an yu'adhibu muslima, je, inajuzu kwa Muislamu kumwadhibu Muislamu mwenzake? Wewe umesema wewe ni Muislamu, sasa kama wewe ni Muislamu, je, inajuzu wewe Muislamu kumwadhibu, bi maana kukaa na huyu mwanamke unamharibia maisha, je inajuzu? Qala, akasema jini, ana uhibuha wala uadhibuha walakin uridu an yabtaada anha zawjaha. Anasema mimi nampenda, ana uhibuha wala uadhibuha, mimi nampenda wala simwadhibu, walakin isipokuwa mimi uridu an yabtaada anha zawjaha, napenda mimi kuwagombanisha na mke wake na mume wake muda wote. Qalat, akasema qultu, akasema mtabibu, turidu tafriqa bainahuma, unataka kuwafarakanisha baina yao? Qala na'am, akasema na'am, nataka kuwafarakanisha. Qultu, mtabibu anasema la yahilu laka dhalika, una halali ya kufanya hivyo. Fakhruj minha ta'ati Allah, toka katika mwili huo kwa kumtii Allah subhana wa ta'ala. Qala, akasema jini, la la ana uhibuha, hapana hapana, mimi nampenda. Qultu, tabibu akasema hiya takrika, yeye anakuchukia, lakini. Qala, akasema jini, la hiya tuhibun, yeye ananipenda. Qultu, akasema tabibu, akasema kadhabta, we ni muongo. Hiya takrika, yeye anakuchukia. Wakad jaati ila hunali ina wakad jaati ila hunaliki takhrujuka min jasadiha, kakuleta mbele yangu hapa ili kusudi nikutoe katika, utoke katika mwili wake. Qala, akasema jini, lan ukhruju, sitoki, wal kamwe sitatoka. Qultu, akasema tabibu, idh ahraquka biqur'ani bihawli llahi wa quwwatihi, nitakuunguza kwa Qur'ani kwa uwezo wa Allah na nguvu zake, lazima nitakuunguza kwa Qur'ani. Anamwambia tabibu, anamwambia huyu jini, anasema thumma qaraa alayhi ayatu fasrukha, ni kisha nikamsomea aya za kumwadhibu, za kumfuta kabisa, yani kummaliza kabisa. Fakultu, akasema yule jini, fakultu, nikamuuliza jini, atukhruj, je unatoka? Qala na'am ukhruju walakin bishart, nitatoka lakini kwa sharti. Qultu, tabibu akamuuliza, ma huwa shurt, sharti gani? Qala, akasema akhruju minha wa udkhulu fika anta, nitatoka katika mwili huu lakini nitaingia kwako wewe. Qultu, akasema huyo tabibu ni kwamba nikasema la basa, huwezi. Ukhruju minha wa udkhulu fiya in istata'ti, toka humo, toka basi katika mwili na uingie kwangu kama utaweza. Fantadhiri qalila thumma baka, asema yule jini alitulia kidogo kisha akalia. Faqultu, nikamuuliza, ma yubkika, unalilia nini? Qala la yastati'u ay jinni an yudkhila fika al-yawm, kwa hawezi jini wa aina yoyote, ay jini, jini wa aina yoyote hawezi akaingia katika mwili wako, hawezi kuingia katika, anasema la yastati'u ay jini an yadkhula fika al-yawm, hapa hawezi jini wa aina yoyote kuingia kwako katika siku ya leo, hawezi kuingia jini yoyote katika mwili wako.
Qultu, nikasema huyo tabibu anasema, walima, kwa nini jini hawezi kuniingia? Qala, akasema jini, liannaka qultu liyawma fi sabahi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 marra. Bila shaka umesema leo asubuhi maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 marra, umesema mara 100 maneno haya. Kwa hiyo jini wa aina yoyote hatoingia katika mwili wako. Qultu, akasema tabibu, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema kweli mjumbe wa Allah, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alqail kwamba sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu amesema ukweli, liqaili kwa maneno yake aliyotufundisha, man qala fi yawmi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, atakayesema katika kwa siku la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 marra, mara 100, kanat lahu adlu 10 arqabi, kwamba atakuwa ni sawa ameacha watumwa 10. Wa kutibat lahu 100 hasanati, na ataandikiwa mema 100. Wa muhiyatu anhu 100 sayyi'a, na atakuwa amefutiwa madhambi 100. Wakanat hirza min ash-shaytani, na atakuwa na kinga ya shetani yaumihi dhalika, siku yake hiyo, hata yumsi, mpaka jioni yake. Walam yati ahadi bi afdal mimma jaa bihi illa rajul amala akthar min, anasema walam yati ahadi bi afdal, walam yati ahadi bi afdali mimma jaa bihi illa rajul amilu akthar minhu, kwamba hawezi kuja na jambo lolote bora katika siku ya leo isipokuwa ni yule ambaye amesoma, ima amesoma mara nyingi maneno hayo, mara nyingi maneno haya. Atakayesoma maneno haya mara nyingi, huyo ndiye atakuwa amekuja na jambo bora zaidi ya kuzidi huyo ambaye kasoma maneno haya mara 100 kwa siku. Yani hapa maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi rawahu al-Bukhari, ni imamu kaipokea Bukhari wa Muslim pia na Muslim. Kwa hiyo ni hadithi ambayo inathibitisha dhikri ambayo tumeifundisha katika mada ya kwanza kabisa tuliyotangulia juu ya dhikri, kwamba itakuzuia wewe na uchawi wa aina yoyote, hautokudhuru. Hata kama ukirogwa uchawi hautokaa kwenye mwili, lazima uondoke, ima kwa kuharisha, ima kwa kutapika, na ni ngumu sana kuingia. Ukibahatika ukaingia, ima kwa kula chakula ukaingia, basi uchawi lazima utoke katika njia yote. Na hata hivyo, na ukienda katika tiba, tiba ni nyepesi zaidi. Yaani mtu ambaye anarogwa aliyakuwa ameshasoma dhikri hii, amefanya dhikri hii, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au la ilaha illallah, unaweza kusema hivyo, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukasoma maneno hayo mara 100, wallahi lazima utakuwa katika kinga ya Allah. Hapo unaona jini anajaribu kumuingia tabibu, lakini anashindwa kabisa, hawezi. Na yeye mwenyewe anakiri kwamba leo bila shaka utakuwa umesema maneno haya mara 100. Tabibu anathibitisha, anasema kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza ukweli maneno haya. Sasa wewe Muislamu ambaye bado eti unataka kujikinga, eti wakusomee kinga, wakusomee albadili kinga, wakuwekee vitu mwilini, eti unatafuta mtu anakuja tabibu hapo anakufunga funga vitu, anakuchimbia chimbia vitu ndani, wewe unapoteza muda bure, unakuwa mtumishi wa shetani. Nakwambia kabisa Muislamu, unakuwa mtumishi wa shetani wakati sunna mashehe wameshatuwekea kwenye vitabu hivi, baadhi sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam akishatufundisha, katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mashehe wamepanga visa hivi kwa ajili ya kutujenga imani zetu. Jini anashindwa kabisa. Na hata mimi pia tabibu niliwahi kukutana na kisa hichi. Nimemsomea mama mmoja alikuwa na jini mahaba hawa. Hasa wana tabia hiyo sana. Huyo jini nimemsomea dua yule mama. Jini anasema, shehe, sasa unanitoa hapa, mimi nitakwenda wapi? Mimi nishazoea hapa. Nikamwambia wewe, Allah hajasema ukae kwenye mwili wa mwanadamu, lazima utoke. Anasema sasa nikitoka nitakwenda wapi? Nikamwambia wewe utajua mwenyewe utakoenda. Nenda kawatafute majini wema mfanye ibada.
Jini akasema hapana shehe, mimi kama ni unanitoa mimi natoka kwa huyu naingia kwako. Nikamwambia mimi utaweza, nimeshajikinga kwa Allah asubuhi, huwezi kuingia. Jini kweli aling'ang'ana, akang'ang'ana kweli aingia, anashindwa kutoka kwenye mwili ule kuingia kwenye mwili wangu. Akasema shehe wewe ni mchawi bwana. Yaani shehe wewe ni mchawi kabisa. Sasa maneno kama haya, kwa nini imani isizidi? Sasa ni vitu ambavyo ni mjarabu, ndio maana tunavileta katika media ili watu mjifunze, iwe faida fi dunia wal akhirah. Hii makinga yenu haya Allah anawaachia, ndio maana mnafeli, ndio maana watu leo wanateseka, lakini ndio wana wote wanahangaika na uchawi. Wale ni wale ambao walishakingwa, yani watu walishakingwa na waganga au ndio wanahangaika. Sija mtu anakudanganya tu kwa sababu ni shehe si nani, eti atakuwekea vitu vitakukinga wewe na shetani. Hapana. Yani kinga ni hizi kujisemea mwenyewe kwanza, hitaji gharama, na ukizoea unakuwa katika sunna, bado unaongeza katika mzani, kwa sababu unamtaja Allah. Unaposema la ilaha illa Allah, hakuna Mungu isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, asiye na mshirika, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni ufalme ni wa kwake na sifa njema ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, na katika mkono wake ndio kuna khairi. Yani unajiamini, unajikinga kwa Allah kwamba Allah akishakushika katika mkono wake ndio kuna khairi za aina yoyote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu ni mweza. Nafsi yako ithibitisha hivyo tu, basi utakuwa umemaliza. Utakuwa umemaliza. Nakwambia Allah akishakupa ulinzi wewe uoni, una ulinzi wa kutosha kabisa kabisa. Wallahi lazima akikupa mtu sumu kwenye chakula utakunywa, utainywa, lakini utaarisha, imo utatema, imo utakojoa, biidhnillahi taala uchawi utakuwa umeondoka. Uwezo kuguswa na uchawi, uwezo kuguswa na jini, haiwezi kukaribia mwili wako. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika hayo na tuyachukue haya maneno, hiyo sababu ya kutujenga, hiyo sababu ya kutujenga kiimani, ili kusudi tuondokane na kuwategemea viumbe, tukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuitumie dhikri, na ukitaka uifuatilie upate faida, anza mada niliyotangulia juu ya kinga ya dhikri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.